Shetani.
Badala ya shetani.
Na sisi tunasema tunasimama badala ya Yesu.
Na sisi tunasema tunasimama badala ya Yesu.
Lazima tushinde zaidi ya kushinda.
Lazima tushinde zaidi ya kushinda.
Lazima tushinde kwa jina la Yesu.
Lazima tushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo pale lazima tujue ya kwamba mpinzani tuliye naye ni nani?
Shetani.
Mpinzani tuliye naye lazima tumjue.
Amen.
Lazima tujue mpinzani tuliye naye,
Amen.
kwa sababu sisi mpinzani wetu sio mwanadamu.
Amina.
Nisikilize pale kwa makini. Sisi mwanadamu hatuna upinzani naye.
Amen.
Sisi tuna upinzani na shetani kwa mamlaka yake ya nguvu za giza.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Katika ulimwengu wa giza.
Amen.
Kwa hiyo sisi yule ndiye tuliye na ushindani naye.
Amina.
Kwa hiyo wewe usishindane na mwanadamu.
Amen.
Wewe usishindane na mwanadamu. Usishindane na mwanadamu. Usishindane na mwanadamu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu huu tunayeshindana naye ni shetani. Tunayeshindana naye ni shetani. Shetani anapinga huduma tulio nayo. Shetani anapinga kazi zetu. Shetani anapinga ndoa kwenye amani tulio nayo kwenye ndoa zetu. Yeye anapinga. Shetani anapinga biashara tulizo nazo. Shetani anapinga huduma tunayohubiri mahali hapa. Kwa hiyo shetani yuko kazini. Ila je, shetani anakuja mwenyewe? Jibu linakuja, shetani haji mwenyewe mzima mzima. Anayekuja, shetani anamvaa mwanadamu. Halafu mwanadamu anasimama badala ya shetani. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Muulize jirani yako, je, unamuelewa mhubiri?
Je, unamuelewa mhubiri?
Hebu muulize tena, unamuelewa mhubiri anachosema?
Unamuelewa mhubiri anachosema?
Anasemaje? Ananielewa?
Anakuelewa.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hebu shika Biblia yako msomaji. Shika Biblia yako. Shika Biblia yako. Soma Biblia yako, shika Biblia yako. Hebu twende tukaone Wagalatia ile sura ya 4 na ule mstari wa 3 hadi wa 6. Somo linasema tunza muujiza ulionao. Tunza muujiza uliotendewa. Mwambie jirani yako, somo linasema tunza muujiza uliotendewa.
Somo linasema tunza muujiza uliotendewa.
Ujumbe unasema tunza muujiza uliotendewa.
Ujumbe unasema tunza muujiza uliotendewa.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Tunza muujiza uliotendewa. Somo linasema tunza muujiza uliotendewa.
Amen.
Twende msomaji wa Galatia ile sura ya 4. Karibuni mlioko nje, karibuni ndani. Karibuni. Karibuni wapendwa. Tunza muujiza uliotendewa. Tunza muujiza uliotendewa. Tunza muujiza uliotendewa. Wagalatia ile sura ya 4 na ule mstari wa 3 hadi wa 6. Twende msomaji. Karibu. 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 Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Karibu.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 3
Ndiyo, hadi wa 6.
Hadi wa 6, neno la Bwana linasema, Kadhalika na sisi, Kadhalika na sisi, Tulipokuwa watoto, tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia,
Ndiyo. Ongeza sauti. Ndiyo. Tulipokuwa watoto, Ndiyo.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe,
Sawa. Mungu akamtuma mwanaye
ambaye amezaliwa na mwanamke,
ambaye amezaliwa na mwanamke,
amezaliwa chini ya sheria,
ambaye amezaliwa chini ya sheria,
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria,
ili aweze kutukomboa sisi tuliokuwa tunaabudu mizimu na mashetani,
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ndiyo.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae, mioyoni mwenu, Aliye
Ndiyo. Sawa. Mioyoni mwenu. Sawa.
Aba, ambaye
Aliye Aba.
Aliye Aba.
Ndiyo.
Yaani Baba.
Yaani Baba.
Amen. Unaishi hapa.
Mstari wa 6.
Wa 7 hapo. Hapa ni
wa 6 tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Sikiliza. Upendo wa huyu Mungu, upendo wa huyu Mungu, aliona wanadamu kwanza, anasema tufanye mwanadamu, tutengeneze mwanadamu kwa mfano wetu.
Amen.
Tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu.
Amina.
Maana yake ni tunda la upendo lililotoka ndani.
Amen.
Ni tunda la upendo la thamani ambalo limetoka ndani kwa Mungu mwenyewe.
Amen.
Tufanye mtu kwa mfano wetu. Manake ni upendo wa ajabu sana. Hiyo ndo hatua ya kwanza.
Amen.
Ya kwamba Mungu alitupenda.
Amina.
Sasa kama Mungu ametupenda, sikiliza kwa makini. Kama Mungu ametupenda akaacha kuanzia vitu vingine, akaanzia mwanadamu. Vitu vingine akawa ametengeneza, ila ikaonekana hii dunia na vitu vyote vilivyomo haviwezi vikakaa utupu. Lazima tuweze kutengeneza mwanadamu, tufinyange mwanadamu ili aende kuvimiliki kule duniani. Kwa hiyo sisi ni wa thamani sana. Mwambie jirani yako, we pale ulipo usijidharau.
Wewe pale ulipo usijidharau.
Mwambie pale ulipo usijidharau.
Pale ulipo usijidharau.
Wewe ni wa thamani sana.
Wewe ni wa thamani sana.
Kwa sababu vitu vyote, viko chini yako.
kwa sababu vitu vyote Viko chini yako.
Iwe simba, ingawa ni simba mkali, yuko chini yako.
iwe simba, ingawa ni simba mkali, Yuko chini yako.
Pigie Bwana Yesu makofi na haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Simba si wanafugwa?
Amen.
Simba wanafugwa na tembo wanafugwa.
Amina.
Si tunawaona?
Amen.
Tunakuwa tunaona kwa nchi za wenzetu zilizoendelea. Tunaona kabisa. Tena wanakuwa wanafanya maonyesho. Mpaka na chui anafugwa. Kwa hiyo maana yake nini? Inamaanisha maana yake wanyama wote wako chini ya mwanadamu.
Amen.
Wanyama wote.
Amina.
Maana yake hawezi kukataa kufugika. Tuko pamoja?
Amina.
Hawezi kukataa kufanyaje?
Kufugika.
Lazima anafugika.
Amen.
Kwa sababu sisi tuna akili nyingi ya kuweza kumcontrol mnyama, si ndio?
Amina.
Na kumfundisha.
Amen.
Na kumfundisha. Tunakuwa tunaona mpaka tembo, mtu anapanda. Yaani tembo inanyanyua mkono, halafu inanyanyua mkono wake, anapanda, anakanyaga pale kama stendi, halafu anakuja anapanda pale juu. Halafu anaanza kubembea. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Halafu akitaka kushuka tena, halafu inampa tena mkono, inanyanyua tena mkono mmoja, anakanyaga, halafu ndo anateremka chini. Jamani, si ni raha?
Amen.
Jamani, si ni raha?
Amen.
Ni raha, sio raha? Kwa hiyo mwambie mwanadamu, mwambie jirani yako kwamba wewe ni wa thamani sana.
Wewe ni wa thamani sana.
Umepewa mamlaka.
Umepewa mamlaka ya kumiliki vitu vyote
ya kumiliki vitu vyote vilivyoko kwenye ulimwengu huu.
Kwenye ulimwengu
Pigie Bwana Yesu makofi. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Mungu akasema hapana, tutengeneze mwanadamu kwa mfano wetu, aweze kwenda kuilima ardhi, aweze kwenda kumiliki ardhi, kwa sababu baraka zote za kwanza zinaanzia ardhi.
Hakuna kitu kinachoweza kushuka juu. Tuko pamoja?
Amen.
Unaona ambao ni matajiri, ni matajiri Mungu amewainua, maana yake zile baraka wamezipata kupitia ardhi.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kupitia nini?
Ardhi.
Ardhi. Kupitia ardhi. Sawa. Fedha zinatengenezwa, lakini kama fedha zinatengenezwa bado kuna madini ambayo yanayotoka chini ya ardhi kutengeneza zile fedha.
Amen.
Amen.
Jamani, usipige makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu zile fedha hazitengenezwi tofauti na madini. Bado leo kuna madini ya nyuklia. Hata hapa kwetu wa Tanzania tunayo. Hata Uganda madini ya nyuklia yapo. Manake Museveni muda wote akiruhusiwa kuchimba anaanza kuchimba madini ya nyuklia. Kwa hiyo vitu vyote sasa, hizi nyuklia zinatengeneza silaha ambazo ni za sumu mbaya za kuua wanadamu kwa hewa. Ndio maana haziruhusiwi kiulimwengu. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana zinazuiliwa kiulimwengu, kwa sababu likipigwa bomu moja mnakufa kwa hewa. Likipigwa bomu moja hapa Kahama mnakufa kwa hewa. Hata adui yako huwezi kumuona aliyepiga lile bomu. Ikikukuta tu hewa ukivuta kuingiza ndani kwenye mapafu, mapafu yanabana, unaanguka gingiri. Mwambie jirani yako unaanguka gingiri.
Unaanguka gingiri.
Kama ligogo.
Kama ligogo.
Kwa hiyo ndio maana hayo madini sio ya kuchimba chimba, wala hayo madini sio ya kuzalisha zalisha.
Amen.
Ndio maana kuna mikataba ya kimataifa.
Amina.
Na zuio la kimataifa. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mungu akaona hapana, hawa wanadamu kule duniani wanaabudu ndama, wanaabudu mbuzi, wanaabudu milima, wanaabudu miti, wanaabudu mapango, wanawaabudu wanadamu yani kubadilika kama wao ndo Mungu, kwamba pasipo wao hawawezi kuishi. Ndo akasema hapana, hawa wanadamu nimewahurumia sana, ngoja ni mtume mkombozi. Ngoja ni mtume nani? Mkombozi wa ulimwengu.
Amen.
Akamtuma Adamu. Adamu hakufikisha safari yake, akaasi kwenye bustani ya Edeni. Mungu akasema hapa nimefeli mtihani wa kwanza. Nisikize kwa makini. Mtihani wa kwanza akasema ngoja nimtume Adamu awe chanzo cha wanadamu. Lakini bado akakiuka. Akakiuka. Akasema sawa, sitanyamaza kutuma. Akaja akamtuma Musa, naye akazaliwa. Akamtuma Musa ili aweze kuliongoza kundi. Ameliongoza kundi Musa naye kwa wakati wake. Akasema hapa bado, hapa bado kabisa, bado. Bado ulimwengu unahitaji mkombozi. Akasema sasa ninamtuma huyu aliyebaki. Mwambie jirani yako, sasa namtuma huyu aliyebaki.
Sasa namtuma huyu aliyebaki.
Ndiyo akatuma huyu Yesu.
Ndiyo akatumwa huyu Yesu
aliyekuwa anaandikwa kwenye vitabu vya kale.
Aliyekuwa anaandikwa kwenye vitabu vya kale.
Wakina Danieli wanamtabiri,
wakina Danieli wanamtabiri, na wakina Isaya
na wakina Isaya, wamenena mambo za habari za Yesu, na habari za Yohana, Tena yeye anasema anayekuja
wamenena habari za Yesu na habari za Yohana.
Anayekuja
nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi, siwezi kufungua hata nyuzi ya kiatu chake, Mimi natakiwa nipige magoti, halafu nifuate maelekezo.
nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi, siwezi kufungua hata nyuzi ya kiatu chake. Mimi natakiwa nipige magoti, Halafu nifuate maelekezo.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo. Kwa hiyo Yesu alipokuja akasema mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Amen.
Sasa shida ni moja, wanadamu. Shida ni moja. Huyu shetani ana wivu sana. Kilichokwenda kutendeka kwa shetani, akachochea watawala wa kipindi kile. Kwanza anajiita mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Yaani wewe unajiita mfalme wa Wayahudi, maana yake sisi tuwe chini yako. Halafu bado katika utendaji wake wa kazi akawa anasema mimi nimetumwa. Hebu fikiria, yaani anayesema ametumwa amezaliwa na mwanadamu, tena kwenye mazingira mabovu kabisa, si ndio?
Amen.
Halafu aseme ametumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Hivi utamuelewa?
Hapana.
Ndio maana hata wao hawakumuelewa.